Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari za wakati huu, waheshimiwa waandishi wa habari. Karibuni tena kwenye ofisi zetu za Chadema kanda ya Pwani, na leo tumewaita tukiwa na machache ya kuzungumza nanyi. Tutajikita sana kwenye sakata la ugonjwa wa C0R0NA. Leo tutabezi sana kwenye kuishauri serikali nini tunahisi wafanye ili kuepuka watu wasiendelee kuambukizwa na ugonjwa huu. Hali ya ugonjwa ilivyo nchini. Ni muda mrefu sasa umepita, siku kadhaa, ule utaratibu wa Wizara ya Afya wa kutoa takwimu za waliokutwa na virusi, waliofariki na wanaopona, kidogo utaratibu umebadilika. Tulizoea waziri anakuwa anatu update karibuni kila siku, lakini sasa hivi kuna ukimya, na ukimya huu ulikuja siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli kutoa takwimu tofauti na zile ambazo waziri wa afya amekuwa anazitoa. Kwa hiyo tunataka kuuliza, kwa nini kuna ukimya huu uliopo sasa hivi? Kwamba hali ya ugonjwa sasa imetengamaa, iko njema, au imekuwa mbaya sana kwa kiwango ambacho mamlaka zinaona kuzungumza si sahihi. Lakini kwa vyovyote vile itakavyokuwa, tunaiomba mamlaka, serikali isione haya kuzungumzia swala hili la COVID-19. Isione haya hata kidogo, kwa sababu kuficha takwimu kama kuna lengo hilo hakutalisaidia taifa letu, hakutawasaidia raia wa hii nchi ili kujikinga na huu ugonjwa. Wananchi wanapaswa waujue ukweli, wanapaswa wajue ugonjwa huu sasa hivi hali yake ipoje, ili nao sasa wahamasike zaidi kujikinga. Lakini tukinyamaza kimya, watu nao watasahau uwepo wa huu ugonjwa, wataendelea kufanya shughuli zao kama awali kabla ya C0R0NA virus hawajaingia, na hii kitu itapelekea maambukizi yataongezeka maradufu. Kwa hiyo tunaendelea kumsihi Mheshimiwa Ummy Mwalimu na naibu wake ndugu Lile warejeshe utaratibu ule wa kutoa updates kila siku. Ule utaratibu ulikuwa ni sahihi, waurejeshe, wasikae kimya. Juzi, wiki iliyopita, tulisikia taarifa kuna wagonjwa waliokuwepo kwenye isolation hospitali ya Amana walitoroka. Hizo taarifa zilizagaa sana usiku ule mpaka kesho yake. Na kesho yake mkuu wa wilaya ya Ilala, mama yetu Mjema, alisema kweli wagonjwa walikuwa wanajaribu kutoroka na kuna baadhi walitoweka. Lakini tokea pale kukawa na ukimya. Hatujui wagonjwa wale waliotoroka wamekamatwa, wamerejeshwa tena au bado wako mtaani. Serikali imechagua kukaa kimya kuhusu swala la wagonjwa waliotoroka hospitali. Tunaomba mamlaka ije itueleze wale wagonjwa ambao walitoroka wamekamatwa kwa idadi yao. Kama hawajakamatwa kwa idadi yao, waliokamatwa na kurejeshwa isolation ni akina nani, ni wangapi?
Na wangapi ambao bado walitoroka na wako uraiani, na ni akina nani, ili wananchi wajue kwamba fulani alikuwa kwenye isolation, sasa hivi yuko mtaani. Wananchi wanaweza wakasaidia kutoa hizo taarifa kwa mamlaka kwamba huyu mnayemtafuta tunaye mtaani kwetu. Lakini pia watu wakifahamu kwamba fulani alitoroka, itakuwepo ni rahisi wao kuishi naye sasa, kama wataona kutoa taarifa ni sio jambo jema. Lakini inapokuwa kimya, na tunafahamu wengine wamechukuliwa wamewekwa kwenye zile hospitali, watu hawafahamu. Anaweza kawa jirani yako amechukuliwa amepelekwa, lakini wewe hujui. Lakini akitoroka akirudi, wewe utaona labda alisafiri, utaendelea kuishi naye, kumbe unaishi na mwenzetu ambaye ameathirika na virusi hivi, bila wewe labda kuchukua tahadhari za kutosha, inaweza ikapelekea na wewe ukaambukizwa. Kwa hiyo tunapenda serikali tueleze wale watu ambao walitoroka waliwakamata au la, waliwakamata wangapi na wangapi bado wanawatafuta, ili wananchi tusaidie kuwaeleza wapi walipo. Lingine ni mkanganyiko wa takwimu. Unajua, linapotokea janga, wananchi wanapaswa kupata taarifa sahihi kwa muda sahihi, ili ziwasaidie wao kuishi na janga lililowakuta. Lakini kuna mkanganyiko wa taarifa kwa mamlaka. Aprili 15, naibu waziri wa afya Mheshimiwa Ndugulile akihojiwa na kituo fulani cha TV alizungumza kwamba kujifukiza sio njia sahihi na ni hatari kwa afya ya mtu. Mheshimiwa Ndugulile yule ni daktari wa binadamu kabisa, lakini yeye anapotoa kauli hiyo, wiki moja baadaye tarehe 22 rais anasema watu wajifukize ni njia sahihi. Sasa hao watu wote ni wa serikali. Serikali sasa inakuwa na ndimi mbili, waziri anasema hivi, rais anasema hivi. Wananchi wanajua Ndugulile ndio ni daktari, lakini rais tunajua ni mkemia. Sasa tumwamini rais kwa cheo chake au tumwamini Ndugulile kwa taaluma yake? Bado kuna utata. Tunahitaji msimamo halisi wa wataalamu kwamba njia sahihi ni hii ya kujikinga, ya kujitibu, ili watu waweze kufuata njia hiyo. Kuna tatizo lingine limetokea. Tumeshuhudia watu kadhaa maeneo ya Mnazi Mmoja kwa siku tofauti, kuna watu wawili walifariki, miili yao ilikutwa mtaani. Baadaye tukaona mamlaka zinakuja zinawachukua. Tungependa kufahamu watu wale walikufa kwa ugonjwa gani? Nini chanzo cha vifo vya wale watu? Sio jambo la kawaida kuona binadamu mwenzako yuko mtaani anaanguka anakufa. Nini chanzo cha vifo vya wale watu? Si waliwachukua wakaenda kuwahifadhi au kuwapima? Watuondoe kwenye hilo ombwe, kwenye huo uoga wa kuona wenzetu wanaanguka wanafariki, tujue kuna tatizo gani. Lakini serikali tumeona imekuwa kimya, watu wale waliofariki mpaka leo hakuna taarifa rasmi inayozungumza kwamba walikufa kwa ugonjwa gani. Kwa hiyo tunaiomba serikali itilie mkazo sana kwenye swala hili. Kuna swala la barakoa. Naibu waziri wa afya aliwahi kuzungumza kwamba barakoa sahihi ni za surgical mask na N95. Lakini sasa hivi tumeona kuna wimbi la barakoa za aina tofauti tofauti. Zipo zinazotengenezwa kwa vitambaa, Nyingine zinatengenezwa kwa kutumia material ya mifuko. Hii mifuko ya yani sasa hivi tulivyopiga marufuku mifuko ya plastiki, ile mifuko mbadala ya plastiki nadhani inafahamika.
Huu ni mwaka wangu.
Sasa hivi ile inashonwa kutengeneza barakoa na watu wanazivaa.
Bilimi HAS-BILLION.
Sasa hatufahamu barakoa zipi ndio sahihi hasa za watu kuvaa ili kujikinga na virusi vya C0R0NA.
HAS-BILLION.
Serikali itoke itueleze barakoa hizi na hizi ndio sahihi ili wananchi wajikite kwenye barakoa hizo. Lakini sasa hivi kila mtu anajishonea tu, mtu ana kanga yake. Zipo barakoa mpaka za kanga zinashonwa, watu wanavaa. Za mifuko watu wanashona, watu wanavaa. Mtu anaweza akajiona yupo salama kwa kuvaa barakoa ya aina fulani, akajiona yupo comfortable, kumbe barakoa ile aliyovaa haimsaidii. Kwa hiyo kuna kila sababu serikali ikatoka ikatoa maelekezo kwamba barakoa zipi ni sahihi ili watu waweze kuzitumia barakoa hizo na kuachana na nyingine. Lakini kwenye upande huo wa barakoa, serikali hasa wenzetu wa jeshi la polisi, mbunge wetu mmoja wa Morogoro kule, Mheshimiwa Devota Minja, juzi alikamatwa na polisi. Yule mama alitengeneza barakoa akawa anawagawia watu mtaani. Amekamatwa. Kosa lake kugawa barakoa. Sasa hebu mtu ameingia gharama anakuwasaidia watu, amekamatwa kwa sababu ya itikadi za chama chake, amekamatwa kwa sababu yeye ni mbunge anayetokana na Chadema. Nadhani hatupaswi kuingiza siasa kwenye hivi vitu vya msingi. Tusiangalie huyu mtu anatoka chama gani, ana rangi gani, ana dini gani, lakini kama anafanya kitu cha kuwasaidia wananchi, hasa kuepuka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.